Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan, alhamdulillah hamdan kathira tayyiban barakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikhwatul kalam, qala Allah fayaqulu Allah ta'ala fi kitabil karim am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahidan wa nahnu lahu muslimun. Au awalan kadhalika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ainu haqq, inna ainu haqq. Fahadhihi ayatu wal hadithu wa nadhailuhuma aslu fi talqin al-awladi kalimati jamia fi tauhidi Allahi azza wa jalla wa ta'allimi ibadihi wa hifdhi hududihi wa tawakkuli alayhi wa muraqabatihi wal imani bil qadri khairi wa sharrihi. Fahadhihi hiya tarbiyatu shar'iyya sahihatu allati yurji liman nasha alaiha an yakuna fi khairi ibadi salihin. Amma ba'da wentan, as'alullah ta'ala an yuslihahum wa yuslih bihim hadhihi ad-durus. Allahumma amin amin ya rabbil alamin. Wendani, katika kuanza nimeanza kwa kuwasomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuweza kusoma maneno yake Mtume, rehma na amani zimwendee juu yake. Lakini kwa nini nimeanza na aya hii na kwa nini nimeanza na hadithi hii? Kwa sababu zinashabiana na yale ambayo nataka kuweza kuyazungumza. Leo nataka kuzungumzia kuhusiana na swala la jadi. Watu husema, watu huona jadi zikiwasumbua, jadi zikiwa, wallahi jadi zikuanza leo. Ukaona muhala pengi zinapozungumziwa jadi katika Qur'ani, akuacha kutaja Nabii Ibrahim, akuacha kutaja Yakub, Ismail au Ishaqa, hawakuacha kutajwa. Kwa sababu ukifuatilia katika mlolongo wa visa, hawa wamepokea mambo mengi, hawa wamefanya matukio mengi, mlolongo wa hawa manabii. Hasa nataka nizungumzie habari za jadi. Ndani jadi hipo, jadi hipo, na kila watu hawatoacha kufuata jadi zao na mila zao, isipokuwa watakuwa ni watumwa wa haya maisha. Yoyote atakayeachana na jadi, kufuatiza jadi, lazima atakuwa mtumwa kwenye haya maisha. Haijalishi ana hifadhi kiasi gani ya Qur'ani, anafahamu kiasi gani maneno ya Mungu, ana level gani miongoni mwa level, awe ana ibtidai, awe ana thanawi, awe ana jamaa, awe daktari, awe nani, awe ulama, lakini midamu tu ashikani akafuatizana na jadi za kwao, basi huyu atakuwa ni miongoni mwa watu watumwa. Na yoyote katika usia wa kuwahusia watoto, usiache kuwahusia wanao juu ya kufuatiza jadi, juu ya kufuatiza jadi. Ndio tukaona kwamba Mungu anasema nyinyi hamkuwa mashahidi pindi amkumtum shuhada idh hadhara Yaqub al-maut, pindi Nabii Yaqub baba yake Yusuf alipokaribia kufa. Idh qala libanihi, akasema kuambia wanaye, ma ta'buduna min ba'di, mtamwabudu nani badala yangu? Wanawake wakasema na'budu ila haka, tamwabudu Mola wako, wa ila abaika, na Mola wa baba zako. Kwa nini wataje baba zake? Maana ni babu yao Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa, ilahan wahida, kwamba wao walikuwa ni wana Mungu mmoja, wala hawakuwa ni wenye kumshirikisha Mungu. Endani jadi. Kwa nini watu wengi wanahangaika, wana mali, wana fedha, wanaacha kufuatiza jadi? Na kitu cha kushangaza, na wazungumzia hata wenzetu Somalia, watu wa Kisomali na wengine, wao huamini mtu kunywa mzizi kwamba ni shirki. Yani akiumwa anataka umsomee Qur'ani tu, na kama ukisubutu kusema kunywa huo mzizi, pana dawa nyingine wallahi, pana magonjwa mengine mtu huumwa, ilibidi amke tu asubuhi, labda apige mswaki akiwa kageukia wapi, basi yeye hupona. Lakini imekuwa anaona kama ni shirikina. Hapana, si ushirikina. Jadi kikubwa kwamba zisiwe zinakupelekea katika kumwabudu na kumtia si kwa Mungu.
Lakini kama utafuatiza jadi kwa mujibu wa kuadhimisha mila yako, kuadhimisha fulani, na nasema hata mimi kuna sehemu moja watu wanafanya jadi zao, wao wanakunywa pombe, mie sinywi. Lakini nilifika siku moja wao wanakunywa pombe, nikasema wapeni nyama hao, mpeni mbuzi ile nusu ubavu wa mbuzi wapeni wanywe pombe na hiyo mbuzi wao. Mimi nimenunulia nyama. Wakatoka pale wale wazee, tuko na jamaa yangu ana usafiri wake, wakatoka pale asante, wakawa wanachukua maji wanaweka mdomoni afu wanatemea ile gari, wanachukua maji wanaweka mdomoni wanatemea ile gari. Jiulize, tulipatwa na nini sisi? Tulifanikiwa kwa uzuri, tukafungukiwa kwa uzuri, wallahi tulinusurika mengi, hata mengine hata siyaseme. Jadi zile ni mila za watu, na usizidharau mila za watu. Waache watu na mila zao, na wewe unadharau mila, ndio maana unakuwa uko chini mdhoofu mpaka leo, kwa sababu unadharau mila. Mila si kitu cha kudharauliwa hata siku moja. Mila si kitu, wallahi. Kwa nini watu hufanyiwa hakika? Nini chanzo cha hakika? Hakika kumchinjia mbuzi mtoto wa kike mmoja, mtoto wa kiume wawili, nini chanzo chake? Mbona leo tunakaa tunarogorogwa, hatujafanyiwa hakika sie? Zile ni mila, zile ni jadi, nini hekima yake? Na wengine huchukua ula nyama na hasali, wakachukua mbuzi mifupa yake wakaifukia. Ma huwa ma maanaha, nini maana yake Sheikh? Ule tupeni tarjama, nini tafsiri yake, nini maana yake? Kila kitu kina maana yake. Usione mtu anakuambia kunywa hii dawa, labda akaenda kaichimba akiwa peku au kaichimba akiwa kafumba macho, yote yale yana tafsiri. Wewe kwa kuwa hujui, wewe kwa kuwa hujui utaona ni vituko, utaona kama ni ushenzi. Wewe ni hujui tu. Wanaojua wanajua nini maana yake, ikhwana. Sure, wanajua nini maana yake ya kufanya vile. Kwa hiyo ndani tusidharau mila na tusiziache. Atatunyanyua Maulana, atatunyanyua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika ya mila ni miongoni mwa vitu ambavyo inabidi vishikiliwe, vishikwe, vikumbatiwe. Lakini miongoni mwa mila mojawapo ni kuwahusia watoto. Tuwe tukiwahusia watoto wetu maneno makubwa, tukiwahusia maneno mazuri, tukiwahusia. Hebu angalia, Mtume siku moja anamuhusia Ibn Abbas, anasema ya ghulamu, ewe kijana, inni ualimka kalimati, mimi nakufundisha maneno, ihfadhullah yahfadhuka, ihfadhullah tajidu tujahaka, muhifadhi Mungu atakuhifadhi, muhifadhi Mungu utamkuta mbele yako. Tena maneno haya anahusiwa kijana. Wewe mwanako unamhusia nini? Unamuhusia nini mwanako? Iza sa'alat fas'al billah, ukitaka kuomba muombe Mungu. Wa iza sta'anat fasta'anat billah, na ukitaka kunini, ukitaka kuhitaji basi hitaji kwa Mungu, ukitaka kutegemea basi tegemea kwa Mungu. Wa ila ana ummatu law ijtamat, anasema lau umma wote ukusanyike kukudhuru wewe, hawatoweza kukudhuru isipokuwa kwa lile ambalo Allah ameweza kuandikia. Kwa hiyo ndani tujitahidi, tunawahusia nini watoto wetu? Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna ahsana. Alhamdulillah rabbil alamin. Habibi Yahya Tanzania, wa salamu, jazakumullahu khair.